Idara ya ujasusi nchini DCI sasa ina kibarua cha kutambua asili halisi ya mshukiwa wa mauaji ya kule Mukuru kwa Njenga katika eneo la Kware, Collins Jomaisi Khalisia. Hii ni baada ya familia inayodaiwa kuwa ya mshukiwa huyo kukana kwamba katu haimjui mtu yeyote aliye na jina kama hilo kutoka familia hiyo, kama anavyotuarifu sasa Sheldon Asahulu.
Kijiji cha Msunji, wadi ya Shiru. Wananchi kufikia sasa wanaendelea kutegua kitendawili kinachohusisha mshukiwa wa mauaji ya Kware Collins Jomaisi Khalisia kuwa na asili zake kutoka kijiji hicho. Nyumbani kwake Boniface Karanja anayedaiwa kuwa binamu ya mshukiwa, majirani kutoka vijiji mbalimbali wanajitokeza kujaribu kutegua uhalisia wa madai haya.
Kuna mama alikuwa hapa na alitoa sasa, bwana yake alikufa, alitoka hapa na watoto wake. Hata huyu alirudi tu saa hii, hakukuwa anakaa hapa. Sasa wale watoto wengine hata si tukiwaona hivi hatuwezi kuwafahamu, kwa maana walikuwa watoto kidogo kidogo, akitoka hapa naye tena hawatembelei hapa.
Kulingana na Karanja, anasimulia kuwa hawana ufahamu wa mshukiwa kuwa wa familia hiyo, japo anakiri kuwa na binamu kwa jina Catherine.
Ya huyu Catherine Shiusa alizaliwa 1988, na kwangu bila shaka sidhani kama kuanzia 1988 kufikia sasa ni miaka 33. Nina uhakika yule Catherine kama ni yule basi kuna vitu mingi yenye nachezwa, kwa sababu haistahili kuwa Collins Jumaisi. Mwenye tunaongelea kama familia ni Catherine Shiusa mwenye alizaliwa 88. Nadhani bado miaka yake haijasimamia 33. Niko na uhakika ako mkubwa zaidi ya hiyo.
Anaelezea kuwa mkewe amu yake ambaye walitengana miaka ya 90 alihamia kaunti ya Migori akiambatana na wanawe watano, na kufikia sasa mshukiwa ambaye wanadai ni Catherine hajawahi rejea nyumbani kwao katika kijiji cha Msunji.
Wanne na watano walikuwa pacha, ambapo alikuwa mvulana Catherine Shiusa na msichana Lilian. Lilian alikufa kitambo, Catherine ndio alibaki hai. But kwa maisha yao babangu na bibi yake walitofautiana mwaka wa 92 na mama akatoka na watoto. Kwa hii muda wote hawajawahi rudi, hatujui penye wako. Na huyu mwenye anasemekana Collins Jumaisi kuwa ni wa hii boma, sisi mtoto mwenye tulikuwa tunajua ni Catherine Shiusa.
Mtiririko wa simulizi hizi umeibua maswali ya kuwa ni vipi familia yake Karanja inalengwa kuwa asili ya mshukiwa wa mauaji hayo, ila hali familia inakana kutomjua.
We have had very many killings in Kenya, those ones we call judicial killings. They have been taken for almost ages, we can say even years. Uchunguzi ikifanyika hatupati. But this one it may happen to within 3 to 4 weeks. Tushapata uchunguzi na tushapata mtu yule ameua. Should I question the government? Inafanya kazi mzuri ama ni kupumbaza wananchi?
Vilevile, wakazi wanatilia shaka uchunguzi wa kitengo cha ujasusi nchini, wakiitaka idara hiyo kufanya uchunguzi kutegua kitendawili hiki.
So serikali come out ituambie tu vizuri mahali, si yule mtu ni mtu wa kujieleza, aseme kijiji ambayo anatoka. Kama anatoka hapa aseme, because mtu kama unaweza fika 33 years huwezi jieleza mahali unatoka. Aseme yes, nini village yake ni gani, watu wajue.
Mimi kama mkaaji tumeshangazwa sana na hiki kitendo, na tungependa afisa wa polisi DCI I think wafanye uchunguzi wa ndani kabisa, at least pia sisi tujue huyu mtu anatoka wapi.
Baada ya familia inayohusika kutoa habari tofauti ikilinganishwa na ile imetolewa na serikali, swali ni je, kati ya familia na serikali ni nani wanaotoa ukweli? Nikiripotia West TV kutoka kijiji cha Msunji kilichopo eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asa.